Ongeza makofi kwa ajili ya huyu Yesu. Haleluya. Sababu ya kusanyiko hili lote, nitahadharishe tu, e Yesu, kusanyiko hili lote limekufuata wewe, limefuata matendo yako, limefuata neno lako, limefuata yale utakayo. Katika jina la Yesu Kristo, neema hii ikakuwe na kuongezeka, na itakasa ibada hii ikawa ibada njema, ikafae watu wako kwa ajili ya utukufu wako, na utukufu wako ukurudie wewe peke yako, asipatikane mwanadamu akaondoka hata na chembe ya heshima na utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Yesu makofi na ukae kwenye nafasi yako. Unapokaa mwambie jirani yako, karibu tena kwenye ibada. Mwambie tena, karibu tuendelee na ibada. Kuna mtu amwambii nachukia hiyo tabia, mwambie karibu kwenye ibada. Mwambie karibu tuendelee na neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Wangapi wamenisikia vizuri nilivyosema? Hebu mwambie tena uliyekaa naye, mwambie karibu kwenye ibada.
Karibu kwenye ibada.
Sasa nitumie dakika chache kueleza haya maneno ambayo Mungu ameyaweka ndani yangu kama zawadi. Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Kama ujisikii kusema amina, hama kanisa. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hatumshangilii Emmanuel, tunamshangilia Mungu aliyeweka pumzi ndani yetu. Hem, sema amina nzuri tena. Basi ni washukuru watu wote ambao mmefika na ambao watafika. Nisome kitabu cha Wafalme. Nisome kitabu cha Wafalme, ile Wafalme wa Kwanza sura ya 21. Nianze kusoma Wafalme wa Kwanza sura ya 22. Wafalme wa Kwanza sura ya 22 na mstari wake wa 13.
Akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakaye mdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akisimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia uondoke ukafanye hivyo.
Amen. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Amen. Nisikilize mimi kwa makini. Hakikisha usimpunguzie kabisa mic, atasoma tena. Kwa hiyo tutakuwa hatuna movement. Natamani pawe na kitu fulani hivi. Asitokewa kutoka nje. Haleluya. Mwambie jirani yako usitoke nje. Nataka kufanya kazi, maana mwingine nikiwa nahubiri ndio nasikia kuwashwa mgongo. Ngoja nikajikunie nje. Haleluya. Siku moja nabii wa Mungu anaitwa Mikaya. Tuseme kwa nguvu, sema Mikaya. Kuna mtu hajasema sema Mikaya. Nataka watu wote waseme kwa sauti mpaka ifike 60%, sema Mikaya. Ongeza kidogo ifike 90, sema Mikaya. Inatosha hapo. Yule Mikaya alikuwa nabii mmoja kati ya mji huu ambao Ahabu amekuwa mfalme. Ahabu ni nani? Ahabu ni yule mfalme ambaye alionekana anaongea na Eliya Mtishbi mara ya kwanza, akiambiwa hapata kuwa na mvua wala umande kwa miaka hii. Yule mfalme anaitwa Ahabu. Ana kamama kake amekaoa kanaitwa Yezebeli, kahatari mno kuliko unavyowaza. Yaani Ahabu ni mtulivu, ila kamke kake ni kahatari mno, kanaitwa Yezebeli. Akana uongozi kwenye nchi, ila ni kamke ka mfalme, ni hatari mno, kametulia.
Kenye kanaangalia nani anamsumbua bebi wangu ni mfyeke. Akana shida na mtu mwingine, kanaangalia tu nani anamnyima la baby ni mfyatue mara moja. Naeleweka vizuri eh? Sasa Ahabu vita imetokea. Anataka kwenda Gileadi hapo akapigane vita. Lakini sheria ya zamani, kabla mfalme hajaenda kupambana, huwa anachomoka mfalme, anawauliza manabii. Nipunguzie hiyo echo kidogo. Anawauliza manabii kidogo. Anawauliza wale manabii kwamba niende ama nisiende. Naeleweka vizuri eh? Naeleweka vizuri eh? Naeleweka vizuri. Anauliza wale manabii, je, niende ama nisiende? Wale manabii sasa ndio wanamwambia nenda, ama baba usiende utapigwa. Niende, ama nenda. Wanatumia neno ni kwee. Wakimwambia wote kwea, anachomoka mara moja na kwea. Naeleweka vizuri? Unanielewa vizuri? Sasa siku moja mbinguni pakawa na mazungumzo. Ahabu auawe. Mungu amemchoka Ahabu, ila namna ya kumuua Mungu hana, ila anataka tu afe. Kwa nini Ahabu afe? Nitakueleza hapo mbele. Kuna jambo Ahabu alilifanya. Akasema Ahabu afe, anazidi kunikela, afe Ahabu. Na muuaje? Akakaa kikao. Kumbuka Mungu akikaa kikao anakaa na department yake ya mbinguni. Akawauliza, nani ni mtume akachungulie pale duniani amdanganye? Hebu sema amdanganye. Kumbuka Mungu asemagi uongo. Anasema nataka mtu wa kumdanganya, amdanganye Ahabu ili akwee kwenda Gileadi apigwe afe. Mungu akiwaangalia wale watu wa Gileadi pale, anaona wana manguvu Ahabu achui dafu. Anawaambia nani amdanganye aende apigwe. Wewe unajuaje unachokifanya hivyo sio Mungu amesema nani amdanganye fulani ile afya pia? Unashangaa tu, yaani najisikia tu kuolewa na wewe. Kumbe hatumwa mtu hapo adanganye ukwee kwenye hayo mahusiano ili likutokea puani. Unajisikia tunajisikia kuchukua mkopo wa milioni 3 nifungue genge la kishua. Kumbe mchoro wa ulimwengu wa roho kuna kuaibika mbele. Kabla haujafanya kitu, uliza kwa nabii wa Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa Biblia inasema huyu akasema hivi na yale maneno yamefichwa. Kwa nini yamefichwa? Malaika hawawezi kudanganya. Wazee 24 wako mbinguni hawawezi kusema uongo. Wenye uhai wanne hawawezi kusema uongo. Jeshi la malaika haliwezi kusema uongo. Biblia inasema kikakatokea kapepo. Wewe utajiuliza pepo ametokea wapi mbinguni? Juzi nilikufundisha kwenye semina, ulimwengu wa roho wote ni mmoja. Tangazo likitoka hadi mashetani wanasikia kwamba Mungu ameuliza nani adanganye. Kapepo kamoja kakatoka, kakanyoosha kidole kakasema, Jehova nitume mimi Bwana. Kumbuka hapo mbeleni Jehova aliuliza tena swali kama hili, ni mtume nani akaokoe watu? Yesu akasema nitume mimi Bwana. Hapa tena Jehova anauliza, kapepo kakasemaje? Hayo ndiyo madili yangu. Mungu akamwambia lete hoja. Sio pepo aliingia mbinguni, ulimwengu wa roho ni mmoja. Pepo anaongelea kuzimu, Jehova anasikia. Anamuuliza pepo sema. Pepo anasema nitakwenda na kugeuka na kuwa pepo wa uongo. Yaani pepo anasema mimi pepo nitaenda alafu nitageuka na kuwa. Huyu pepo manake sio pepo wa uongo, ila ana uwezo wa kugeuka na kuwa pepo la ajali. Ana uwezo wa kugeuka na kuwa pepo la magomvi. Ana uwezo wa kugeuka na kuwa pepo la mauti. Anasema nitageuka, nitakuwa wa uongo, alafu nikiwa pepo la uongo nitakimbilia kukaa kwenye vinywa vya manabii, ili majamaa yakiwa yanatabiri yatamwambia Ahabu mfalme, uishi milele, kwea, maana Bwana amekupa mji ule wa Gileadi, wapige wote, nawe utawapiga kama mtu mmoja. Ahabu akawaita wote manabii zaidi ya 400 na akasema nitabirieni. Wote wakasema baba, kwea kwea. Hapo kuna kanabii fulani kanaitwa Sedekia, ndio anaitwa nabii mkuu. Akasema jamani, mfalme akasema jamani, wote mmeniambia tu kwee, ila Kuna nabii mwingine sijamuona hapa, anaitwa Mikaya. Sedekia akamwambia mfalme, unamjuaga Mikaya? Twende tukamwite. Wakati anamwita Mikaya, Sedekia ndio anampa taarifa. Anaambia wenzako wote tumemwambia mfalme kwea na kusii, na wewe unabii wako uwe mwema. Kale kababa kakaenda pale mbele ya mfalme. Akamwambia mfalme asemaje? Mikaya, ni kwee au tuache? Mikaya akamwambia nenda kwea, maana Bwana amekupa mji. Mfalme akaona kuna kitu hakiko sawa hapa. Akamwambia mara ngapi ni kuapisha? Yaani maana yake ndio anamwapisha na kuapisha kwa jina la Bwana. Sema ukweli. Mikaya baada ya kusema ukweli alianza kusema naliwaona. Akaanza kusema alichokiona. Akumwambia mfalme usikwee, alimwambia naliwaona Waisraeli wanatoka wakikimbia bila kiongozi. Tafsiri yake mfalme unakufa.
Yes.
Mfalme akasemaje? Niliwaambia msimuite huyu baba, atanibashiria yaliyo mabaya, namjua huyu ana moyo wa kupinda. Akasema sikia neno la Bwana mfalme, mwenzako niliketi mahali nikaona kikao mbinguni. Kwenye kile kikao nikamsikia Mungu anasema nani ni mtume akamdanganya Ahabu ili afe. Nabii kamoja kanaeleza kikao cha mbinguni. Yaani sio kama Mungu alisema aliandika hivi, ni nabii ndo amesema nimeona kikao. Kikao kile malaika wote walishindwa. Kuna kapepo kakaibuka kakasema nitaenda kuwa nabii wa uongo, na pepo wa uongo kwenye vinywa vya manabii. Anajaribu kuwaelezea mfalme, hawa manabii waliokaa kwenye hili holi wote wamevamiwa na lile pepo. Anamwambia mfalme, ukienda unakufa. Mfalme akasemaje? Fungia huyu ndani, anipendagi huyu, fungia ndani huyu anipendi mpaka nitakaporudi, nikirudi na mchinja hadharani. Kamikaya akasemaje? Kama Bwana aishivyo, ukirudi mimi sio mtumishi wa Bwana. Ahabu alifanya nini? Yaani Mungu anaandaa kamchoro kakumfuta mtu duniani. Mungu anaandaa kamchoro ambako anajua huu mchoro malaika hataweza. Nitaitisha kapepo kamoja ambako kana shughuli za namna hiyo. Mwanangu, kabla hujafanya jambo, angalia mchoro huo wa hilo jambo umekaa ulimwengu upi, upo kwa Mungu au uko kwa shetani? Ili kama ni kwa Mungu, rudi kwenye toba, mwambie Jehova nisamee, najua hapa umeniwekea mtego niangamie hapa. Kuna mtu hajanielewa hapo, tikisa jirani yako mwambie Mungu anaga mchezo kwenye michoro.
Mungu anaga mchezo kwenye mchoro.
Pepo lile aliwezi kutoka kwa sababu limetumwa na Mungu. Yaani anaposema fire fire fire, pepo lipo tu. Linamwambia Jehova, unanichoma, niache kazi yako au niendelee? Mungu anamwambia basi basi, mwekeni ulinzi, moto usimguse ili aendelee na kazi yetu. Nabii nanena kwa lugha, raka baba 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 baba, mfalme nenda, umeshinda mfalme, raka baba. Wameshikana manabii wote. Kengine akaneni kanasema tu nalimuona Bwana mbinguni. Wale mnaopenda kutabiriwa mema tu. Baba niombe, nenda kwenye ndoa, nimempata Athumani. Tamka neno baba. Eti wanataka mimi nitamke niseme ndoa yako itakuwa salama, wakati mimi nikichungulia naona makofi katikati ya ndoa. Mimi nakwambia mwanangu, achana na huyo. Baba hujui mengi moyo baba, kwa sababu wewe ni mtu wa rohoni. Haya, nenda nalo ni msalaba lako. Nikikuotea matende hapo mbele utarudi na magoti hapo. Sasa turudi kidogo. Ahabu alifanya nini? Naomba nisiyasome maandiko ila nikuelezee, naamini utanielewa. Msema amen. Ahabu alitenda nini mpaka ikafika hatua huyu Mungu wa mbinguni akasema nimteketeze Ahabu? Kwa nini Mungu aweke mchoro wa namna hii kwa Ahabu? Kwa nini?